Lipa, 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 lipa. Korota, korota, korota. Shepa nanda
Ya unabii.
Masaa 72.
Yes.
Kuna jambo linaenda kutokea kwa jina la Yesu.
Arapakosa. Jesus. Yes. Woo, woo. Karabasi.
Naona masaa 72.
Ya milipuko.
Naona masaa 72.
Ya milipuko.
Mchakato unaendelea usiku na mchana, masaa 72.
Yes.
Wa kutengenezea maisha mengine.
Napokea.
Ule mlango ambao ulionekana umefungika sana.
Yes.
Piga moyo konde mtoto.
Yes. Pokea.
Masaa 72.
Ya milipuko.
Mtoto tumboni.
Yes.
Masaa 72.
Ya milipuko.
Kazi kuajiriwa kazini.
Yes.
Masaa 72.
Ya kufanikiwa.
Pata contract.
Yes.
Masaa 72.
Ya kupona.
Masaa 72.
Ya unabii.
Pata paragasi.
My God.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Masaa 72.
Ya uponyaji.
Masaa 72.
Ya muujiza.
Masaa 72.
Ya kufunguliwa.
Masaa 72.
Ya unabii.
Yeye ndiye njia.
Kweli na uzima.
Yeye ndiye njia.
Kweli na uzima.
Hakuna mtu ataenda kazini ila kwa njia ya yeye.
Ya Yesu.
Hakuna mtu atajenga ila kwa njia ya yeye.
Ya Yesu.
Hakuna mtu atafanikiwa ila kwa njia ya yeye.
Ya Yesu.
Hakuna mwanamke atakayekuwa mwanamke mzuri ila kwa njia ya yeye.
Ya Yesu.
Hakuna mwanaume atakuwa mwanaume ila kwa njia ya yeye.
Ya Yesu.
Hakuna mtu atakuwa na pesa nyingi ila kwa njia ya yeye.
Ya Yesu.
Utakuwa na umri mkubwa ila kwa njia ya yeye.
Pokea. Yakatabo. Finally.
Sasa nataka leo, nataka sasa tutakapoingia waone.
Yeah.
Waone wanaosimama kwa ajili ya huduma yangu na wajua leo watanitambua.
Yeah. Yeah.
Napiga mlangoni mpaka yeye napiga hata naulia mlangoni.
Kabisa.
Waondoke waniachie niondoke.
Kwa jina la Yesu.
Mimi ni mtu wa kwenda mbali, alafu nataka leo niende Dar es Salaam. Yaani basi la kwenda Dar es Salaam natoka saa 12. Na natakiwa uwai. Alafu mtu anakuja anasimama simama huko njiani. Utaenda usiku na ukienda usiku utaambulia mambo ya usiku. Yaani hautafanikisha chochote.
Kabisa.
Nenda mchana wai. Mwambie leo wai.
Why?
Wai.
Why?
Wai.
Why?
Sasa wanaokuchelewesha mlangoni watu wange kwanza.
Yeah.
Are you ready?
I'm ready.
Are you ready?
I'm ready.
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Hebu sema. Ngoja sasa. Ngoja sasa alafu he. Sijui nifanyaje hapa. Maana nataka nipige, nikipiga kwangu nipiga kwako. Napiga kwangu napiga kwako.
Yes.
Napiga kwangu napiga kwako.
Napokea.
Napiga kwangu napiga kwako.
Napokea.
Yaba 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 yaba.
Yaba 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 yaba.
Yaba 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 yaba.
Yaba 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 yaba.
Yaba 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 yaba.
Yaba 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 yaba.
Yaba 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 yaba.
Yaba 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 yaba.
Yaba yaba yaba.
Yaba yaba yaba.
Ngoja sasa. Sasa hata kama ni bibi simama. Hata kama ni babu simama. Nimesema mpaka kwa Kiarusha. Wale wewe niita Ramangatinda Kishomi. Kutukai. Ndahona wena kyange tesatan. Wena kyange tendo roni. Tade yelo. Amaido mayo. Tangangai mayo. Toangera mayo. Tekutukai mayo. Tebongishu mayo. Tekishomi mayo. Teluat mayo. Tekushini mayo. Uko tayari?
Yes.
Uko tayari?
Yes.
Kumbuka ni siku
72.
masaa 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 Mlango wako utakuwa umefunguka ili kupitisha vitu vyako.
72. Yes.
Kwa hiyo haihitajiki. Unajua kuna unabii unatimizwa kwa gharama, lakini kuna unabii hauhitaji gharama ya mtu, na huu unabii unahitaji gharama, na tunataka tuingie gharama ya masaa 70. Sasa hivi tunaingia gharama yake kulipa, yaani kile ambacho kinatakiwa itokee sasa. Yule ambaye amesimama mlangoni, ili baadaye inapokuja ile kitu kwenye ndani ya masaa, iwe inakuja straight moja kwa moja na kuingia katika maisha ya mtu.
Napokea.
Kwa hiyo chochote ambacho kinazuia, simama. Bado kuna watu naongea, watu nataka watu wasimame. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa, wa kufaa sana, kupitisha maisha mazuri, kupitisha miaka mirefu, miaka ya maisha yangu, miaka ya maisha yangu,
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, kupitisha maisha mazuri, kupitisha miaka mirefu, miaka 7 maisha yangu, miaka ya maisha yangu,
miaka ya miti, Adui anayetaka kulia mlangoni,
miaka ya miti. Adui anayetaka kulia mlangoni,
adui anayetaka kupunguza umri yangu,
adui anayetaka kupunguza umri wangu,
adui anayetaka kupunguza spidi yangu ya mafanikio,
adui anayetaka kupunguza spidi yangu ya mafanikio, adui aliyekaa mlangoni, adui watatu, maadui wanne, maadui milioni 1.
adui aliyekaa mlangoni, adui watatu, maadui wanne, maadui bilioni 1, Leo hii nitawapiga kama mtu mmoja, nitawapiga kama mtu mmoja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Chochote kilichosimama mlangoni, kwenye mlango wa baraka zangu, mlango wa kupitisha huduma nzuri, mlango wa kupitisha fedha ya kutosha, mlango wa kupitisha pesa ya kutosha, mlango wa kupitisha baraka za fedha, mlango wa kupitisha mtaji, mlango wa kupitisha mtaji, mlango wa kupitisha mtaji, Leo hii lazima niwaue mlangoni, lazima niwamalize mlangoni, ili mlango wangu uwe kupitisha baraka mbalimbali, maana hautafungwa usiku na mchana.
Leo hii nitawapiga kama mtu mmoja, nitawapiga kama mtu mmoja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kilichosimama mlangoni, kwenye mlango wa baraka zangu, mlango wa kupitisha huduma nzuri, mlango wa kupitisha fedha, mlango wa kupitisha mlango wa kupitisha mlango wa kupitisha mlango wa kupitisha mtaji. Leo hii lazima niwaue mlangoni, lazima niwamalize mlangoni,
Nipokee nao utajiri, nipokee nao baraka, nipokee nao baraka, nipokee nao afya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maadui wote, maadui wote wanaosimama kwenye mlango wa huduma ya neno na maombi, wanaosimama kwenye milango ya watoto wa neno na maombi, leo nimekuja kwa neno la Bwana, nimekuja kwa neno la Bwana na silaha zote za Mungu ili kukabiliana na nyie mnaokaa mlangoni. Leo nimewatambua, leo nimewatambua. Napiga, napiga, piga, piga, pa, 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 pa. Piga sasa, piga, piga. Yes, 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 pa, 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 pa.
Naanza kuona wanapigwa kwa kweli. Hadi wanatoka mlangoni. Yeah. Yeah. Endelea, endelea. Pray hard, pray hard, pray hard, pray hard. Yes. Zama. Mwombe kwenye mlango wako. Mwombe kwenye mlango wa biashara. Mwombe kwenye milango ya biashara. Mwombe kwenye milango ya huduma. Mwombe kwenye mlango wa madini yako. Mwombe kwenye mlango wa afya. Mwombe kwenye mlango wa afya. Endelea kuomba, endelea kuomba. Yeah. Weka hapo, endelea kuomba. Yes. Huyo anapigwa. Yes.
Mlangoni. Ondoa adui yako mlangoni. Ondoa adui yako mlangoni. Ondoa adui yako mlangoni. Ondoa adui yako mlangoni. Endelea kupiga, piga, piga. Haya, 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 haya. Yeah, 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 yeah.
Piga,
Yes. Yes. Sema moto, sema moto, sema moto. Watoweshe, watoweshe, watoweshe.
Maji ya upepo. Walinzi wa kipepo.
Yes, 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 yes. Oh, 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 oh. Kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Inua tu mikono yako ambayo unataka mlango. Mlango wako lazima uwe wazi leo. Maana tunaondoa wale waliokaa mlangoni. Kwenye mlango wako lazima uachiliwe.
Yes.
Lazima mlango wako wa baraka uwe wazi ili uweze kupitisha baraka.
Yes.
Inua mikono yako juu. Inua ukiwa kabisa umeamua. Inua ukiwa umeamua ya kwamba maadui zangu lazima waondoke.
Yes.
Lazima atoke mlangoni pangu.
Yes.
Lazima nisimamie kwenye mlango wangu.
Yes.
Ili niweze kuona kinachoingia na kinachotoka. Adui hatasimama na mimi tena.
Yes.
Inua tu mikono yako juu. Rababababa.
Yes.
Rababababa. Saparada suku. Masaa 72.
Yes.
Masaa 72.
Jesus. Jesus. Yekepa.
Inua tu mikono yako juu. Inua tu mikono yako uwe tayari. Inua mikono yako ukiwa tayari.
Yes.
Rakakakakaka.
Yes.
Ropapapapapa.
Malango yanaachiwa.
Ropapapapapa. Mungu anataka kuona mtu ambaye ameelewa hii ya kwamba yeye kuto kufika kwake kwenye baraka zake au baraka zake kuto kufika kwake ni kwa sababu wako wengi wanaozuia, wako wengi wanaopinga, lakini baraka zipo, malango yapo, na tena mlango mkubwa kupitisha vitu vikubwa, lakini wako wanaopinga.
Yes. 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 Yeah.
Na leo tumeamua kusimama kuondoa wapingao ili waweze kuondoka, ili malango yetu yaweze kuwa wazi, kinachoingia kizuri kifike kwetu, kinachoingia kifike kwako.
Yes. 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 Ah. Yes. Yes. Yes.
Inua mikono yako. Malango, malango, malango,
Yes. Yamefunguka.
Yakawe wazi.
malango, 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 malango.
Yanafunguka. Yanafunguka. Yanafunguka.
Inua tu. Wahudumu tusaidie kule mwisho.
Yes.
Kuna nguvu ya Mungu naachilia.
Yeah.
Hiyo nguvu ni pekee itaweza kusawazisha, maana umepiga, itakuja kama mafuriko, itawaweka pembeni hawa waliopigwa.
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes.
Kufaidisha leo hii inaondoa hiyo hali, hiyo hali, hiyo hali.
Yes. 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 Ondoka.
Inua mikono yako wewe unahitaji, wewe unayetaka neema ya Mungu, wewe unayetaka neema ya Mungu, wewe unataka kuondolewa kwenye hiyo hali, adui aliyekuwekea mipaka.
Yes. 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 Yes.
Leo hii naondoa mipaka.
Yes. Yes.
Hakuna mipaka tena kwa mtu wa Mungu.
Yes.
There is no limitation.
Yeah.
Today. Moja ya tatu utaachilia.
Yes.
Mungu simwache mwanamke.
Yeah.
Mungu simwache mwanaume.
Yeah.
Mungu simwache dada.
Yeah.
Mungu simwache mama.
Yeah.
Mungu simwache mfanyabiashara.
Yes.
Mungu simwache mfanyakazi.
Yes.
Mungu simwache mkulima.
Yes.
Mungu simwache, usimwache.
Yes.
Usimwache na
Inua tu mikono yako. Wewe ambao uko tayari, inua mikono yako. Wewe ambao unasema kweli nimeelewa. Na leo lazima adui aachilie malango yangu.
Yeah.
Ya tatu nitaachilia nguvu ya Mungu.
Yes.
Hiyo nguvu ya Mungu itapita.
Yes.
Itakuja mpaka hapo ulipo.
Yes.
Itaangusha, itawagarikisha, itawagarikisha maadui zako
iangushe, iwagarikishe, iwagarikishe
Yes.
kwenye malango yako ili uweze kufanikiwa.
Yes. Bado.
Mbili.
Pita.
Tulia, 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 tulia. My God, kuna wingu la ajabu limefika.
Yeah.
Nikitamka tu ya tatu. Nikitamka tu ya tatu.
Yes.
Nikitamka tu ya tatu.
Yes.
Naona wamama ambao walikuwa wamefungwa kwenye familia.
Ndio.
Yes.
Naona wababa ambao wamekuwa mzigo kwenye familia.
Ndio.
Yes.
Naona wadada ambao wamekuwa hawana lolote wanatembea.
Ndio.
Yes.
Unaona?
My God, my God.
My God.
Mungu leo anaenda kukuondolea huyo adui.
Leo.
Hauna makosa, sema adui amekaa kwenye malango yako.
Yes.
Leo Mungu anaenda kupitisha neema itakutoa.
Yes.
Ya tatu, angalia ya tatu. Wahudumu kaa kila sehemu. Wahudumu kaa kila sehemu. Maana hii nguvu ni kubwa, inatuma inakuja.
Yes. Yes. Yes.
Ya tatu.
Yes.
Ya tatu.
Iyo.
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 Mafuriko.
Iyo.
Ya tatu.
Iyo.
Mafuriko.
Mafuriko.
Tatu. Haya. Angalia, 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 angalia. Piga, piga, piga. Kimbia, wahudumu, kimbieni, kimbieni, kimbieni. Kimbia, wasaidie, wasaidie, wasaidie. Walete, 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 walete. Kimbia, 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 kimbia. Kamata, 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 kamata. Walinzi, walinzi, mlango
Walinzi, walinzi,
Toka, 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 toka.
Walinzi,
Moto, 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 moto. Wanatoka, wanatoka, wanatoka.
To destroy the forces of devil.
Kwa jina la Yesu. Inua mikono yako. Inua mikono yako, tulia kimya. Inua tu. Inua tu mikono yako, tulia kimya kabisa. Inua juu kabisa. Haya, mtoke huyo. Inua tu mikono yako. Inua mikono yako sasa. Inua mikono yako sasa. Tulia kimya hapo, kuna kitu napitisha hapo. Kuna muhuri wa mlango. Kama Musa alipoweka damu, ili anayekuja tena kutaka kuharibu anakuta damu alafu anaondoka. Kutoka 12. Musa alinyunyiza damu ya wana kondoo kwenye miimo na kwenye kizingiti cha nyumba, ili mharibu anapokuja asiweze kuharibu. Lakini endapo nyumba itakutwa haina damu, anaingia anaharibu. Na ilikuwa anaua. Hautakufa tena, maana na kuweka ulinzi.
Napokea.
Inua mikono yako sasa. Nataka damu ya Yesu ipite hapo. Na nitaona kabisa. Tulia, tutasikia damu inapita. Inakuwekea ulinzi. Inakuwekea ulinzi. Mlango wako wa fedha, mlango wako wa familia, mlango wako wa wokovu, mlango wangu wa huduma.
Yes.
Inua tu mikono yako ukitamani. Tamani damu ya Yesu iguse. Tamani damu ya mwana kondoo. Tamani damu ya mwana kondoo iguse. Tamani damu ya mwana kondoo iguse. Wewe tamani. Wewe tamani tu nakwambia. Inua tu mikono yako ukitamani. Oh. Oh.
Oh.
Aliyekusudia kuharibu familia.
Mm.
Aliyekusudia kuharibu maisha.
Mm.
Aliyekusudia kuharibu huduma.
Mm.
Aliyekusudia kuharibu pesa.
Yes.
Damu ya Yesu leo itakaa kuwa maamuzi.
Yes.
Inua tu. Nitaita hiyo damu itanyesha kama mvua. Wahudumu kaeni chonjo. Maana hii ni ajabu, maana itawekwa kwa kila mtu. Hiyo damu itashuka kwa kila mtu mwenye haki.
Yes.
Itasema magonjwa mwisho.
Yes.
Itaanguka juu ya mtu, itasema shida mwisho.
Yes.
Itasema matatizo mwisho.
Yes.
Itasema makandamizo mwisho.
Yes.
Itasema kuonewa mwisho.
Yes.
Yes, kuna watu wameunganishwa na mbingu. Naona watu ambao wameunganishwa na mbinguni.
Yeah.
Naona watu ambao wameunganishwa na mbinguni moja kwa moja.
Yes.
Kuna wengine walikuja na picha.
Yes. Yeah.
Naona watu ambao walikuja na picha na nguo ya mtu.
Yeah.
Naona hata huyo mtu ameunganishwa na hii damu. Hii damu naona inashuka juu ya yule mgonjwa.
Yes. Yes.
Shaparadasa. Naona mikono ya watu kama 170 ambaye imenyooshwa na wako tayari kupokea. Na Mungu akaniambia utakapoita damu ya Yesu kwa nguvu, atasikia damu ikishuka kwenye mikono yake.
Yes.
Na mwingine ataona kabisa kitu ubichi umeshuka kwenye mikono yake. Na ananiambia utakaposikia hali hiyo na utakapoona hali hiyo, nenda ukirelax, nenda ukifurahi, maana ushindi wa Mungu uko katika nyumba yako.
Yes.
Ushindi wa Roho Mtakatifu uko katika maisha yako.
Yes. Yes.
Ushindi wa Roho Mtakatifu uko katika huduma yako.
Yes.
Inua tu mikono yako.
Oh.
Kimya. Wewe kazi yako ni kufunga tu macho yako. Kimya. Utasikia tu sauti yangu nitaita, alafu utashangaa. Wahudumu mtanisaidia jamani. Maana nitaita kwa nguvu kubwa. Hiyo damu ya Yesu itashuka kwa kila mtumishi wa Mungu aliyoko hapa. Leo ndio mwisho wa magonjwa anayetajwa kwako: pressure, sukari, HIV, Leo ndio mwisho. Leo ndio mwisho wa upungufu wa pesa, wa kufukuzwa kazi. Leo ndio mwisho. Masaa 72 na kutengenezea 170 wameongezeka. Imekuwa ni watu 270. Angalia tu damu ya Yesu. Leo itamweka mtu mpaka itakushangaza. Na mimi ni nabii kabisa, nakwambia ukweli. Na mimi nimekuwekea muda masaa 72.
Ndio.
Inua tu mikono yako. Ukiwa na imani na ukiwa umejiandaa ya kwamba mimi mwanaume nimechoka, mimi mwanamke nimechoka, hii damu ya Yesu ambayo nabii leo ataita iniunganishe na mimi, iwazoe maadui zangu, ili malango yangu yawe wazi kwa ajili ya kazi yangu. Naona mpaka kule mwisho, mpaka kule mwisho.
Sita.
Mbili.
Sita.
Damu ya Yesu. Nikuache. Nisije hata hapo ulipo. Nisije hata hapo ulipo. Fire! Mache. Out! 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 Sema jina lako maana mko watatu. Moja. Moja. Moja nani? Fire! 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 Moja nani? Mwache tu, mwache tu. Fire! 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 Nataka tuone show nikufundishe namna ya kutoa mapepo unapokutana nao. Fire! Out! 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 Out!
Faulu sasa.
Huyu anasoma kidato cha ngapi?
Afaulu.
Kidato cha ngapi? La saba.
Afaulu.
Aha. Sasa tunaona ilikuwa sio kitu cha kumwambia tu atoke, kwa sababu kumbe wamekusudia kwa kwenye mlango wa elimu. Kwa hiyo lazima show ifanyike. Ehe. Wewe ni nani?
Rafiki yake.
Unaitwa nani?
Biki.
Biki. Bike. Bite. Aha. Ah, umefanya nini?
Tumemng'ata siku ya mtihani na faulu.
Mmemfanyaje siku ya mtihani?
Tumemng'ata.
Mlimng'ata wapi? Hebu onyesha. Mlimng'ata wapi? Mlimng'ata wapi? Wewe. Simama hapa. Usikae karibu naye nisikuchanganye naye. Yaani wewe kaa hapo. Okay. Mlimng'ata wapi? Nataka hapo mlipomng'ata. Unajua nasimama kwenye mlango wa elimu sasa kwa ajili ya huyo atoka. Okay, mmemng'ata wapi? Mmemng'ata wapi? Bite, mmemng'ata wapi huyu? Nani alikuwa anasema anasoma darasa la saba? Nani? Mnamjua? Okay.
Atafanya vizuri. Fire!
Niache!
Bite leo. Niacheni mimi na Bite waangalieni show. Nataka tu huyo amai ili watu wasikie. Fire! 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 Watu wote. Fire! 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 Kwenye mlango wa elimu, kwenye mlango wa elimu, kwenye mlango wa elimu, kwenye mlango wa elimu, kwenye mlango wa ufahamu, kwenye mlango wa elimu, ili asiweze kufaulu. Fire! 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 Haya, haya, achia, achia. Haya, mnasemaje? Mnasema? Tayari? Tayari au bado? Tayari au bado? Fire! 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 Leo lazima achiliwe huyu. Lazima achiliwe huyu. Bite huyu, bite huyu. Utamwachia huyu Karen, utamwachia huyu Karen, utamwachia huyu Karen, utamwachia huyu Karen. Ninasimama kwenye mlango, ninasimama kwenye mlango, nasimama kwenye mlango, nasimama kwenye mlango. Lazima achiliwe huyu, lazima achiliwe huyu, huyu mtoto lazima achiliwe huyu, huyu mtoto namnyang'anya kule, namnyang'anya na mtoa. Njoo, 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 namnyang'anya huku. Njoo, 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 njoo. Namnyang'anya huyu, namnyang'anya huyu, namnyang'anya huyu, namnyang'anya huyu. Ah! Atoke huyu, atoke huyu. Huyu Karen, huyu Karen, huyu Karen, aachiliwe. Pita, achie, pita, pite, pite. Leo lazima utamwachia, utamwachia, utamwachia. Huyu lazima mwachie, huyu lazima mwachie huyu, lazima mwachie huyu, lazima mwachie huyu, lazima mwachie huyu, lazima mwachie kuzimu. Ah! Ah! Mko wangapi? Mko wangapi? Nani? Bite peke yake? Peke yake? Wewe ni nani? Na nani mwingine?
Mwenyewe.
Uko mwenyewe?
Ndio.
Kwa hiyo umesema mwenyewe huyo afaulu. Nani amekupa hiyo siri? Nani amekupa hiyo siri?
Ana akili darasani.
Huyu mtoto anaitwa Karen na akili darasani. Aha. Sasa wewe ukachukia. Wewe Bite unashika nafasi ngapi darasani?
Nakuwa mwisho.
Unakuwa mwisho. Na huyu Karen watatu.
Watatu.
Ukakasirika ukasema namtoa kule. Aha. Faida utakazopata, utaweza kupanda? Akishuka? Utaweza kupanda? Utaweza kupanda? Aha. Hivi. Kwa hiyo anaweza kupanda kichao. Sio kiakili tena eh? Kichao. Okay, mimi hapa niko hapa kwa ajili ya kupigania malango. Unasemaje? Utatoka utoki? Utatoka? Alafu kutoka unaenda wapi? Umetuma na nani? Bibi yake anaitwa nani? Ha? Hasna. Huyo Hasna anafanya kazi gani na watoto? Anateka watoto. Ana watoto wangapi pale nyumbani kwake? Ana watoto wengi. Kuna misukule? Hakuna. Ni wale wanaotumikishwa tu. Alafu ongea kwa sauti kubwa isikike. Okay, mimi nataka niwaue. Hakuna kurudi kwa hiyo bibi. Nataka niwaulie hapa hapa. Eh? Mnasemaje? Niwaachie muone. Mimi nawaua. Mimi nawaua. Fire! Nawaua, naachilia kufa. Naachilia kufa. Toa hiyo laana ya uajeli. Toa laana ya uajeli. Toa laana ya uajeli. Toa laana ya uajeli. Toa. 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 Naona ni maagano anayo moja kwa moja huko kwenye nafsi. Out. Toa. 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 Toa hiyo. Toa hiyo kitu yote. Toa haya. Get out. Get out. Get out. Toa maagano yote kwa leo. Na nataka matokeo yake yakae sawa sawa. Toa. Toa.
Thank you Lord. Tayari. Tayari. Mlete hapa, mlete hapa. Nilikuwa nimeishia wapi hapa? Mlete mtoto. Lelelele. Soma wapi? Olorieni. Unamfahamu Bite? Unamjua Bite? Umefunguka leo. Zabranu lelele. Zabranu lelele. Touch. Zabranu lelele. Landa lele. Landa lele. Landa lele. Landa lele. Lurina lurumuza. Zurina lurumuza. Landa lele. Landa lele. Hili nakufuatilia sana na linakufuatilia ili uweze kukata tamaa, na umeshakata tamaa.
God papa prophesy.
Mume wako yuko wapi?
Mume wangu yupo kule
Muite, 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 njoo, njoo, njoo.
Sweetie njoo Emmanuel Kazuva.
Kimbia, kimbia. Yuko wapi huyo?
Emmanuel Kazuva.
Emmanuel, Emmanuel.
Kimbia.
Emmanuel. Yuko wapi Emmanuel?
Anakuja.
Eh?
Huyu hapa anakuja.
Naona kuna kitu inakufuatilia, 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 inakufuatilia na hauna kazi.
Ni kweli sina kazi.
Unakuwa hauna kazi.
Nisaidie.
Huyo jini ambaye anazunguka, anazunguka ndani na anakuwa anafuatilia unapotoka, unafuatilia na anatokea.
God dada yangu.
Nani mwalimu? Nani mwalimu? Dada yako mwalimu.
Ndio.
Naona hiyo pepo pia anafuatilia. Ameolewa lini?
Hapana hajaolewa.
Hajaolewa mpaka sasa. Kaparodoso. Rukapanda bisa.
God papa.
Naona huyo mwalimu wakati naongea na wewe, jina la mwalimu huyo, naye mwalimu akatokea. Nikaonyesha huyo jini na anamfuatilia. Akaniambia huyo jini hata wewe kuolewa kwako ilikuwa ni shida.
Ni kweli.
Kwenye kuolewa na huyu bwana ilikuwa kuna matata.
Ni kweli daddy.
Kaparadasopa. Na ananiambia huyo mwalimu ambaye anaonyeshwa sio rahisi aolewe kwa sababu anakuwa anatembea tembea na watu akifikiri ataolewa lakini aolewe.
Please help us, please daddy. God papa prophesy.
Unajua mimi nashangaa watu wanapocheza hapa wakati Mungu anaongea live, yani
Prophesy daddy, please help us.
dada, Mungu anakufungua leo, anakufungua maeneo ya maisha kwa sababu unahitaji kitu kimoja kikubwa. Unahitaji maisha mazuri kwa sababu maisha yenu ni mabovu sana.
Ni kweli
Mnateseka mpaka mnasemwa na watu mtaani.
Ni kweli tangu mwezi wa pili mume wangu hana kazi na mimi tangu nimalize chuo sijawahi kupata kazi. Saidie baba.
Wewe umesomea nini?
Nimesomea misitu na uandishi wa habari.
Mwandishi wa habari. Mke wako ni mwandishi wa habari?
Ndio.
Sasa uandika hata habari za hapa. Kwani hii ni kidogo?
Hapana.
Wewe unataka tu ile akina, nataka habari za kina nani? Eh? Wasemaje wale kule? Naona pepo jini ana vichwa vitatu. Anatokea na ametumwa na bibi ambaye anafanya uchawi, na huyo bibi namuona Morogoro.
God papa.
Ni bibi wa kale, naona kile kinu kile kitu ya kutwangia.
Kiwe.
Naona kiuri, yes. Naona yule bibi anatengeneza madawa na alitengeneza kwa kuunda jini. Huyo jini anafuatilia maisha yenu ili itokee msipate amani kabisa, hata kama mtasoma.
Ni kweli mama kubwa
Na nani Grace Neema. Grace
Neema ni mtoto wa mjomba wangu, yupo Tanga.
yuko Tanga.
Ndio. Tanga baba.
Prophesy, prophesy,
Prophesy.
Yaani familia nzima.
Ni kweli.
Naona angalia watoto wa baba yenu mkubwa, baba mdogo, yani wote angalia maisha yao.
Upande wa babangu hawajafanikiwa kusoma, sisi tu ndo tumesoma kwa jitihada za mama yetu yule.
Na ndio hiyo imekuwa balaa, hamna kitu.
Tusaidie God papa prophesy.
Naona huyo jini ana vichwa vitatu na ni jini fulani mweupe. Naona kichwa chake kama laplap, yani kama mpira, kama mdoli. Anatokea na vichwa vitatu. Anasema nikishaona kichwa kimoja kikakuelekea, ikaenda kingine kwa mwalimu, ikaenda kingine kwa Neema. Alafu moja naona anafuatilia, anasema hata ikiwezekana usiweze kukaa na huyu bwana.
Ni kweli kuna wakati ndani tunakuwa hatuna amani bila sababu yoyote.
Mpaka anataka tu yani hata tutengane kidogo.
Ni kweli.
Akanionyesha huyo jini ndio anatengeneza haya maisha ili Muweze kufarakana sana, muweze kupata shida, muweze ili neema yoyote isionekane katika familia nzima.
Ni kweli kila mume wangu akishika pesa zinasambaratika.
Joji, Joji, Joji. Joji, Joni, Joni.
John ni mjomba wangu pia yuko Dar es Salaam.
Yuko Dar es Salaam mjomba.
Prophesy. Touch daddy.
Leo Roho Mtakatifu atafuatilia huyo jini mwenye vichwa vitatu, ataondolewa katika maisha yako, ataondoka.
Thank you, Daddy.
Nani alikuwa anatokwa na damu
Mama yangu alikuwa anabidi mfululizo akafanyia operation.
mfululizo? Rakapa. Yuko wapi mama anatokwa na damu? Naona ni damu nyingi inatoka. Njoo.
You are a master, you are a king, you are a prophet. Prophesy.
Zuparada ziprada. Umewahi kuniona?
Hapa
Nimejulia mambo yenu wapi?
ni Mungu tu amekuonyesha.
Naona damu inakutoka na imekusanywa tani 3.
Ni kweli
Na hiyo damu iko kuzimu Morogoro kwa bibi, huyo bibi anaitwa Asha. Na ana mawasiliano na wachawi wa Tanga ambao wanavuruga familia.
Tanga ni upande wa babangu.
Kapalado sapranete keshu.
Yeah.
Touch daddy.
Oh, na huko Tanga wamekasirika kwa sababu mume wangu alikuwa Muislamu. Kwa hiyo ndio maana wanatupiga vita, akabadilisha dini akawa Mkristo.
Naona huyo pepo anapiga na amekupiga mpaka kwenye kichwa. Saa zingine kama unachanganyikiwa mpaka macho, eh?
Ni kweli. Ni kweli.
Mama yako kama vile anachanganyikiwa wakati fulani.
Ni kweli daddy, hata hivyo juzi alikuwa amelazwa, leo ndo mume wangu alimwambia aje huko, ametoka Moshi aje aombewe.
Saidie baba.
Nani amekufanyia operation?
Ni
Wewe hata wewe umefanyiwa. Na huyu mama amefanyiwa operation.
ndio.
Samarakana bota disarados.
Touch daddy.
Go deeper, daddy.
Naona huyo jini ameshikilia kabisa roho ili mtu afe.
Ni kweli hata mume wangu ameambiwa na moyo mkubwa, na yeye anasumbuliwa na pressure.
Naona tarehe 23, tarehe 23, tarehe 23. Nini? Tarehe 23. Nini ilikuwa ikitokea tarehe 23?
Tarehe 23 mwezi wa 6 babangu aliumwa akataka kufariki.
Yes, tarehe 23 alitaka kufariki.
Ni kweli akaambiwa kubwa.
Cancel daddy.
Naona hayo mapepo yamekusudia kabisa itokee mtu kufa. Nani alifariki?
Mume wangu alifariki kama masaa fulani hivi akafufuka.
Akafufuka tena.
Ilikuwa kwenye saa 7 mpaka saa 8. Niliomba Mungu sana, nikamwambia ile nguvu ya Lazaro kufa, naomba mrudishe, akamrudisha.
Umewahi kuona nyoka nyumbani?
Ndio.
Naona nyoka yuko nyumbani anakunywa damu za watu.
Na kazini kwangu nikuta nyoka pia wa miraba miraba kama chatu hivi.
Yeah.
Lakini
Namuona huyo nyoka kwenye tumbo. Na amekuwa anabadilisha badilisha.
Kuna wakati tumboni vitu vinatembea kama chango au unakuwa kama ni mjamzito.
Anajikunja tumboni.
Go deeper, daddy.
Roho Mungu ananiambia leo Mungu atafungua maisha yenu yote, sio wewe mwenyewe. Baba atapona, mama atapona, mtoto atapona, mjomba atapona, kila mmoja atapona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Asante baba, sishiki hata hela, ngishika hela ngishika hela inatawanyika tu.
Shoroba kaparadosandizopo. Suparadiza la katabarokoze. Bado damu inatoka?
Hapana.
Imekata.
Ndio.
Narudisha damu yako iliyoibiwa.
Amina.
Na hiyo damu inatokana na mambo ya kiuchumi na nini, vitu kama hivyo. Watu wengine wanafaidika.
Amina.
Leo hii nitakufungua. Lucy, Lucy, Lucy.
Saidie tu hata kazi zangu.
Lucy, Lucy, ai baba, Lucy, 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 Lucy.
Lucy ni ndugu yetu yuko Mwanza.
Ametolewa nywele zikawekwa chini ya jiwe kubwa leusi linalotumika kama kilu ya wachawi kuzalisha madawa. Lucy.
Please help us, Daddy. Go deeper. Help us, please.
Kebro, kebro, kebro.
Touch.
Kebro, kebro.
Daddy. Nahitaji msaada wako.
Leta maji ya birika.
Asante Yesu, maana umeniona Baba. Asante Yesu.
Saidie daddy, kuna mahali nilienda kuomba kazi. Wakaniambia nikitolea.
Yaani kisha fukuza jini ndio unapata kazi. Yaani wale wanaokaa mlangoni ndio unawatoa. Sio habari ya kuomba kazi. Habari ya wale wanaokaa kwenye malango. Wewe unaenda kupata kazi leo kwa sababu wale wanaokaa kwenye malango yenu wanaondoka kwa jina la Yesu. Touch. Take it. Thank you Lord. Meza imani. Damu Inarudi. Kibali ya kazi. Jesus. Mzee, kabarikiwe. Nendeni, familia imefunguka. Wote nimewafungua wote. Mume wako atapata kazi. Ndugu zako atapata kazi.
Msaidie kaka yangu ni mwanasheria ndio amemaliza chuo.
Kila mtu atapata kazi. Nimesimama nimewaondoa wale wote wanaokaa kuwapinga.
Ubarikiwe.
Kuanzia leo mambo yameisha.
Mungu akubariki.
Kaparabasi. Jamani, wewe hapo unauma kama umechanganyikiwa kabisa, unachoka,
Mimi mwenyewe ndio. Nachoka, nalala usingizi asubuhi, niko kazini nalala usingizi.
unalala kabisa mpaka kazini,
Usiku nikilala nanyolewa nywele.
unachukuliwa nywele.
Nywele zinanyolewa za kichwa.
Oh my God.
Damu ilichukuliwa kwenye mkono, nilikuwa namuuguza mtoto, nilikuwa namuuguza mke wa mtoto wangu. Nikachukuliwa damu ya mkono. Damu ikachukuliwa.
Mama, Mungu ananionyesha wakati na kumulika, nikaonyeshwa mtu ambaye anataka kuchanganyikiwa, ambaye haeleweki mpaka sasa.
Nitaka kuacha hata na kazi pia. Nachanganyikiwa, nashindwa hata kutembea, nasikia kizunguzungu. Yesu. Yesu.
Kuna pepo fulani kama nyoka limezunguka kwenye shingo. Naona imezunguka kama mara tatu. Na huyo pepo kuna wakati unasikia sauti unaitwa, unataka kuamka kitandani kutoka nje.
Nisaidie mtumishi kweli. Kweli kweli mtumishi wa Mungu.
Naona unasikia sauti fulani fulani, halafu unataka kuamka. Hivi kuna mtu anaita, hivi kuna mtu anaita. Akaniambia ni huyo joka anaongea na wewe na amesha kuandalia kuzimu ufe. Ilikuwa amekuandikia tarehe 6, tarehe 6, tarehe 6 ndio siku yako, siku ya Alhamisi ambayo mapepo amekubali na amekuingia mkataba kutumia huyo joka ambaye amekuzunguka shingoni ili uweze kufa.
Mtumishi, mtumishi.
Na kuna wakati ulikata tamaa kabisa.
Nisaidie baba, kwa nini kata tamaa nikasema kama
Mungu leo anakutoa hapo ulipo, anakupeleka sehemu nyingine. Leo hii nawaondoa wale ambao wamekaa kwenye mlango wa kuishi kwa sababu wao wanataka ukatishe tamaa ufe. Sasa anasema hautakufa. Sasa anasema hautakufa. Sasa anasema hautakufa. Sasa anasema hautakufa kwa jina la Yesu. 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 Leta maji ya birika, leta maji ya birika, leta maji ya birika.
sivi.
Msogeze huyo dada, msogeze huyo dada, msogeze huyo dada. Toka nyachatu. Naona?
Toka sasa hivi.
Halala lo lo lo. Nabala balanda ndondiza lana ro. Angalia tu vitu vyake anavyofanya wewe nyakutatu. Rupararanda, rupararanda zaparano. Ile kabaluza line palanozoro. Roho tatu zinatoka. Na roho tatu zimezunguka, roho tatu zitoke. Naweza kutabiria?
Tabiri baba.
Naweza kutabiria?
Prophesy.
Okay. Alikuwa amekata siku zako.
Asante Yesu.
Mungu amekuongeza siku.
Asante Yesu.
Naona miaka yako inakuja kuishia 8.
Asante.
88 98.
Asante Yesu.
88 98 88 98. Mungu amekuongeza sana. Adui yako 108 88 108. Yaani hapo utachezea hapo. Na naona maisha yako ni marefu. Na naona maisha yako yanaenda.
Asante Bwana. Asante.
Kwa sababu ni kama hauna mtu wa kukusaidia.
Asante.
Umekaa unahitaji sasa msaada wa Mungu, unaangalia tu niende wapi? Watoto wako wako wapi?
Watoto wangu hivyo wanahangaika hivyo hivyo.
Wanahangaika na wao.
Wanahangaika.
Yaani hana mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo mzee amebaki, hana uwezo tena. Kwa hiyo amebaki tu, Mungu atakusaidia. Na kuanzia leo nakupa uwezo wa kiungu katika maisha mpaka utakapofika kule.
Asante. Asante.
Pokea. Pokea kabisa.
Prophesy, master of prophet God.
Can I prophesy? Nikakuona una sura nyingine. Alafu kama una ujasiri fulani. Mungu ananiambia kwa nini? Akaniambia huyu anaenda kutokea kwa sura nyingine. Yaani mlango wake ambao ulikuwa umekaliwa sana, maadui zako wametoka mlangoni. Kwa hiyo chochote ambacho ulikuwa unahitaji unaenda kupokea. Tabash. Supernatural paradise.
Power, prophesy.
Amepokea tayari.
Yes.
Amepokea tayari.
Yes.
Amepokea tayari.
Yes.
Amepokea tayari.
Yes.
Huyo Olorien. Kuna mdada Olorien. Na anashona. Mume wako yuko wapi? Mbona simuoni mume wako?
Siko naye.
Hauko naye?
Hapana.
Amesafiri au ameliachana?
Nilikuwa mume Wa mtu nilizaa naye.
Ulizana mtu mume wa mtu, hujawahi kufanikiwa kuwa na wakwako?
Alinidanganya kwamba hajaoa.
Aha.
Ndio.
Alafu na ukafanya haraka.
Ndio dadi, nikapata watoto wawili.
Do something, man of God.
Sema waondoke mlangoni kwangu hapo.
Waondoke mlangoni kwangu.
Sema waondoke.
Waondoke.
Mapepo alikaa kwenye mlango.
Yaondoke mlangoni kwangu.
Na sasa mapepo amekuzuilia mpaka kwanza naona wanaume wengi tu. Ni wengi lakini sasa hakuna anayekaa.
Ndio dadi.
Ha?
Ndio dadi.
Una shida ni kwamba kwa sababu sasa hauna. Kwa hiyo akija huyu unafikiri ni yeye, si ndio? Leo nakufungua na naondoa huko mlangoni, atakuja kwako.
Amen.
Atakuja kwako.
Kwa jina la Yesu.
Atakuja kwako.
Kwa jina la Yesu.
Atakuja kwako.
In Jesus' name.
Napokea.
Atakuja kwako.
Napokea dadi.
Atakuja kwako.
Napokea dadi.
Suzi
Suzi ni mtoto wa kaka yangu.
anafanyaje?
Alipotea.
Naona yuko chini ya mti mkuyu. Suzi
Ndio dadi, alikuwa anafanya kazi kwa mtu akatoroka mpaka leo hajajulikana mahali alipo.
yuko chini ya mkuyu. Kwani umewahi kuja hapa kwangu?
Leo ndio mara ya kwanza.
Leo ndio mara ya kwanza. Mimi nimemjulia wapi huyo?
Daddy prophesy, you are a prophet of God.
Tabirie baba.
You are a man of God.
Suzi, naona Suzi wamemkalisha chini ya mikuyu, anaangusha, anafanya hiki, anafanya matukio mbalimbali. Lakini kuna uwezekano nikakuombea kwa muujiza wa siku hizi tatu, Mungu akapata kufanya njia, akaachiliwa, alafu akatokea. Na endapo atatokea, muujiza wako na atatokea. Come on! Alhamisi, siku ya Alhamisi mwezi wa tatu anaitwa Glory mdogo. Katika ulimwengu wa roho, watoto wadogo, huyo Glory, mlipomkula Glory, wale wote maajenti ambao mlikuwa wote saba, mnaanza kuokoka wote kwa sababu mligusa utukufu wa Mungu.
Mimi sikuwepo. Mimi sikwenda.
Wewe ukwenda, wengine ndio walikwenda.
Mimi sikwenda. Ndio.
Mnakwenda kanisa gani? Mkawa mnapima
Makanisa mengi.
makanisa mengi. Toa sauti kama mimi, yani makanisa mengi.
Makanisa mengi.
Mlikuwa mnaenda kufanyaje kwa wachungaji? Mna testi nini?
Mimi sikumbuki.
Ukumbuke, mnaenda tu. Yaani wanapelekwa, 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 wanateseka sana. Ngoja leo nikufungue damu ya Yesu. Fungua mdomo wako. Ndio leo utapona kabisa na damu yako itakuwa sawa. Fungua mdomo. Una
Tulipatiwa tukiwa shuleni kwetu.
nini?
Kuna wenzangu wako shuleni na wengine wameshaondoka.
Kwa hiyo ukiombewa ataenda kufanyaje?
Nilikuwa naomba na wao waombewe.
Wako wapi?
Wamesambaratika.
Sasa nataka nakuombea wewe. Ukishaenda na hiyo utawaleta, utakuwa unawaleta, utakuwa unawaleta, wanaombea wote, mnapona wote, mnakuwa watoto wazuri wote.
Amen.
Wote. Leta mikono, fanya hivi. Fanya hivi usoni, paka usoni. Paka hiyo maji usoni. Paka tu. Endelea kupaka. Paka hivi, paka hivi, paka. Weka. Weka, kuna sura inaondoka, kuna sura inaondoka. Weka. Weka tena. Haya, fungua mdomo, fungua mdomo. Meza ya maji. Meza. Fungua mdomo. Fungua. Fungua mdomo. Itoke, nataka itoke hiyo kitu. Nataka itoke hiyo kitu inayokunyonga. Toka. Toka hiyo. Toa. Toa. Navuta ile agano. Toa. Tapika. Toa, tapika. Tapika. Tapika kwa jina la Yesu. Toa. Toa. Nakamata, nafuta hiyo, nafuta hizo laana, nafuta hizo laana, nafuta hizo laana, nafuta hizo laana, nafuta hizo laana. Toa. Maji ya birika inatoa, inachomoa. Naona mkono wa Mungu unatoa. Toa. Toa hiyo maagano. Toa hiyo maagano kwa jina la Yesu. Toa hiyo maagano kwa jina la Yesu. Thank you Lord. Yuko wapi njoo?
Huru, nenda. Mpe Yesu tukufu kwa ajili yao wamefunguka. Nani anasema na mimi nitabiria? Nani anasema hapa? Eh? Mko wawili watatu? Mko wawili kwa mume wako, mko wawili. Mko wawili. Kuna mbwa kwenu? Mbwa. Unamwona kuna mbwa, anaona mbwa. Nani mwenye mimba?
Mimi.
Wewe una mimba? Salama, kwa sababu kuna wachawi ambao wanakufuatilia. Mtoto wako nani amewahi kuzaa mtoto imeharibika mimba? Kukufa. Mtoto mimba.
Mimi.
Ni wewe? Naona mtoto watatu. Ondoka. Mungu anaenda kukupa mtoto ambaye shetani hatamgusa hata kidogo. Na ile hali ambayo unaisikia mbaya, Mungu amekuondolea hiyo hali kuanzia leo. Utakuwa salama. Na ile vita ambayo unaona kama iko vita kati yako na ile mke mwenzako, naona hamuelewani vizuri. Ha? Kwa nini hamuelewani? Na wakati mko kwa jamaa moja. Anaenda kuondolea hiyo hali. Shika tumbo lako, shika tumbo lako. Shika tumbo. Weka mkono hapo, weka mkono hapo. Achia, achia.
Ndio Labotlane.
Na wenyewe kwa wenyewe mnachukiana. Mungu ananiambia kuanzia leo unaposimama hapa anaenda kurudishia vitu vyako na amani nyumbani hamna, unaenda kupata.
Amina.
Unaenda kupata. Mke wako yuko wapi?
Hajaja leo.
Hajaja leo hapa. Wewe umewahi kuja hapa?
Nimeshakuja mara moja.
Touch.
Power.
Nimekurudishia vitu vyako.
Amen. Amen. Namba 7. Sha. Sachi dadi.
Wewe bibi, mbona unataka kuongea na mimi? Unataka kusemaje?
Sinataka nini hapa?
Eh?
Siniombe.
Unataka nikuombee? Na naona unasema nataka nionane na mimi. Unataka kuonana na mimi? Unataka eh? Unataka nikuombee? Miguu ikoje?
Kiuno ndio kinaniuma.
Kiuno? Eh? Toka, achia bibi. Apone kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Yuko hapa. Sam. He. Ni wewe? Miguu haiwaki moto ya kwako. Miguu inauma tu lakini haiwaki moto. Kuna mtu anawaka miguu moto.
Naona kwa huku chini lakini.
Leta maji ya birika. Leta. Hivi kitu inaitwa nabii na nini ndani?
Inafichua fichua.
Ah. My God. Sogea, njoo. Njoo. Miguu. Kwa hiyo nataka nikutabirie. Miguu inawaka moto. Yes. Ehe, simama.
Utosi.
Na utosi pia. Haya, simama. Na wewe?
Nauma na kuwaka moto.
Miguu inauma na kuwaka moto. Haya. Ngoja hawa ni hiyo kitu ya kuwaka moto wote nimalize dakika moja hiyo. Na wewe?
Miguu, kiuno na tumbo.
Miguu, kiuno. Haya, simama.
Miguu.
Haya. Simama sasa. Eh? Mbona mnakuja sasa huku jamani? Ah.
Naumwa na mguu na fimba hata kiuno na kichwa.
Oh. Oh. Na kichwa.
Na.
Naona sasa mnakuja wote. Na hapa mkija wengi sita labda wake kaeni kwenye mstari wote mnaovimba vimba na kuma miguu. Kaa hapa. Kaa hapa. Simama tu hapo nikuombee. Simama. Kaa huko nakuja. Sasa mimi nashangaa hata watu wengine wanatoka kule wakati nakuja huko. Unaweza toka simama hapa hapo nikaja. Haina shida. Si unajua ni kliniki. Ni kliniki, kwa hiyo lazima nije hapo chapo.
Leta maji yangu, leta ile maji yangu. Maji ya kunywa kwanza, mimi ninywe, alafu nikianza hapa. Mama, mume wako yuko wapi?
Mtoto
Mtoto wangu. Na wewe unafanya nini hapo?
niko nyumbani kwetu, amenifukuza.
Kwa nini umetoka kule? Amekutimua?
Ndio. Pia nguo nje, nikaondoka nikaenda kwetu.
Mbona naona tu moyo wako kama bado iko kule? Au unataka urudiane na mume wako?
Hapana, ameshaoa mwanamke mwingine mwaka jana.
Utaki? Wakati gani? Kwa sasa ndio imeishia hapo.
Mimi niko nyumbani kwetu.
Unakaa kwenu?
Ndio.
Na sasa umekubali kukaa kwenu moja kwa moja.
Ndio.
Aha, kwa hiyo nikuombea tu upate amani, ufanikiwe kwenu.
Amenishtaki juzi, amekuja ameniteta tena sama si anataka niende tuende mahakamani.
Kufanyaje?
Nimeenda kuandikia watoto mali anataka kuchukua ile mali achukue akae na huyo mwanamke mwingine. Ndio.
Ngoja, kesi yako ni kubwa. Miguu, sikiliza. Nataka nikuombee na nitoe hiyo kitu ambayo inasumbua mguu. Sawa?
Yes, Daddy.
Sawa? Kuna vitu viko ana shika kwenye pua zako. Hapa hapo. Yeah. Kama ni kitu, kuna vitu vinasimama kwenye pua. Ni wewe? Ikoje? Hebu mpe mic. Huyu hapo. Ha? Huyu hapo dada.
Na bana nashindwa kuhema.
Ha? Njoo. Ulibakwa. Kimbia. Yuko wapi?
Mtoto wa dadangu
Mtoto wa dada yako ndiye amebakwa wapi?
kule Migombani, yuko nyumbani.
Yuko wapi? Anaumwa? Kuna mtoto amebakwa, mtu amebakwa. Na shetani amemwambukiza kitu fulani. Nataka niondoe haraka sana. Njoo. Hiyo balaa ambayo shetani amemwambukiza itoke.
Watch. Toka.
Kuna mtu amebakwa mwingine. Nini kilitokea? Umebakwa, amefanya nini? Amebakwa. Kuna mtu anaumwa tumbo. Tumbo. Simama, shika hiyo tumbo. Tumbo. Kwa jina la Yesu Kristo, na achilia nguvu ya Mungu kumponya huyu mtu ambaye anaumwa tumbo. Shika tu tumbo lako. Kuna nguvu naituma hapo nje. Na achilia nguvu ya Mungu ya kuponya tumbo. Na achilia nguvu ya Mungu ya kuponya tumbo. Na achilia nguvu ya Mungu ya kuponya tumbo.
Yes.
I release. I release.
Jesus.
I release.
Power feeling.
I release.
Power feeling.
Umepona. Umeshapona. Zake kwa muda mrefu sana. Na hapo kuna hiyo shida mpaka leo. Eh?
Chukuliwaga nywele.
Chukulia nywele na kwa mjamzito.
Nikiwa mjamzito.
Walipeleka wapi?
Sijajua.
Walichukuaje?
Nilikuwa nimelala usiku nikiwa mjamzito mtoto wangu wa kwanza.
Eh? Eh?
Nimelala nywele, wakati huo nilikuwa nimeweka dawa.
Eh?
Asubuhi kuamka nikakuta nywele zimenyolewa hapa zote.
Na wakati ulipotoka kwenye ujauzito ulipelekwa wapi kwenda kufanyiwa nani ili ikae vizuri?
Wakati huo nilikuwa kijijini, bibi yangu alikuwa ananipeleka kwa waganga.
Kwa mganga ili usibitiwe hiyo hali.
Touch. Touch.
Achia udada.
Watch it.
Kuanzia leo.
Toka.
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 In Jesus name. Kuna mtu ana picha, ana picha. Kuna mtu namuona ana chupa. Nani ana chupa? Ana chupa ya mafuta. Chupa. Kuna chupa ya mafuta ya olive oil.
Yep, daddy.
Aha. Hebu inua hiyo picha, chupa. Unatakaje?
Nataka kuombewa madhabahu
Ah. Ile wewe unaenda kuombeaga watu, unataka ukawaombea watu.
ndio mpaka Njombe, mpaka watu wa Njombe, Dar es Salaam wanakuwaga wanapigaga simu sana,
Eh? Wanakupigia simu.
wanapiga simu alafu wanapata upako huko huko juu. Kwa hiyo na wa Njombe ndio mpaka na wa Njombe ndio.
Unawaombea mpaka na Wanjombe. Kwa hiyo nataka mafuta niachilie upako ili ukafanye huduma.
Ndio.
Touch.
Naka parados.
Yes.
In Jesus name. Nenda kaombea watu kawafungue. Nywele. Nani? Amenyolewa nywele?
Ndio.
Mjomba.
Ndio.
Nani kama ananyongwa?
Ndio yeye waga anateseka sana.
Mighty name of Jesus.
Leave her. Leave him. Out. Jesus. Jesus. Power.
Baba, katika jina la Yesu viungo vyake vikae sawasawa kwa jina la Yesu Kristo. Viungo vikae sawasawa kwa jina la Yesu Kristo. Viungo vikae sawasawa. Baba, asante. Ndagolo ankainenye pia sisia. Asante katika jina la Yesu wa Nazareti mwanangu hai. Asante.